Angalia namna ya kuextend mkataba wake, lakini so far haya ndio malengo makubwa ambayo tumemwekea na yeye ameridhia na amekubali kwamba atafanya kazi kwa ajili ya kuifanikisha malengo hayo ndani ya Simba. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kambi. Wote tunafahamu muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na tukirejea hapa itakuwa ni Simba Day, na baada ya hapo itakuwa ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi, mechi dhidi ya watani wetu, mechi ya Ngao ya Hisani tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kuhusiana na usajili, tumekamilisha usajili wa wachezaji wa ndani kwa maana ya kuwatambulisha. Tayari tumemtambulisha Habib.